Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kushindwa kufanya vizuri katika msimu wa mwaka 2022 2023 ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikishiriki katika michuano mikubwa mitano, lakini wameshindwa kuambulia kikombe hata kimoja. Simba walianza na ngao ya jamii dhidi ya Yanga wakapoteza na kushindwa kutoa kikombe. Simba wakaweza tena kufungwa katika mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Klabu ya soka ya Simba wameweza kutolewa hatua ya makundi ya kombe la Mapinduzi Cup, ambapo kwa upande mwingine Simba waliweka target ya kutoa kombe hilo, lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kuondoshwa hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na bila kusahau kwa sasa Simba wameshindwa kutoa kombe la ligi kuu ya NBC kwa sababu ukiangalia mzani unaonyesha klabu ya soka ya Yanga ndiye mwenye nafasi kubwa zaidi ya kuweza kulibeba kombe hili la ligi kuu ya NBC. Sasa turudi kwa kile ambacho kwa sasa kimekuwa gumzo, ni kuhusiana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kupeleka lawama kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba uongozi unashindwa kufanya sajili za wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataweza kuifanya Simba kuwa bora. Wanasajili wachezaji ambao hawaingii kwenye mfumo moja kwa moja, yani wanasajili wachezaji wa bei rahisi na si wachezaji ghali kama ilivyokuwa ikitarajiwa na watu wengi wa klabu ya soka ya Simba. Sasa za ndani kabisa kutoka kwa Ahmed Ali akifunguka katika kipindi cha Sports Arena, credit kwa Wasafi TV kwa kuweza kufanya mahojiano na Ahmed Ali, ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji wa Simba wanadai fedha za bonasi katika klabu hiyo, na amekiri kwamba klabu kwa sasa ipo katika kipindi cha ukata. Yani kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa sasa ina ukame wa fedha, ndiyo maana wachezaji tunaona hawajitumi uwanjani kwa sababu wanadai bonasi zao. Tunashuhudia mara kadhaa Simba wanapoelekea katika mechi za kimataifa ama mechi kubwa zenye ushindani wanapewa bonus, lakini bonus hizo kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba baadhi ya wachezaji wameweza kususa na hawachezi kwa kujituma, yani hawachezi kwa morali kwa sababu wanaidai klabu ya soka ya Simba. Sasa tunanukuu maneno ya meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali, amekiri wachezaji hiyo ya timu ya soka ya Simba kuidai bonasi zao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ahmed Ali anasema hivi: ni kweli wachezaji wanadai bonasi zao za mechi kadhaa. Kuna wakati taasisi inakuwa na fedha inalipa madeni yote, kuna wakati haina fedha inalimbikiza madeni, mzigo ukipatikana watu wanalipwa. Ahmed Ali ameongeza kuwa ni kawaida kwenye taasisi ya biashara watu kucheleweshewa miezi miwili au mitatu, lakini hiyo sio sababu ya kufungwa na Azam. Wamefungwa mara mbili, wametufunga mbili, wametuzidi ubora. Huyo ni Ahmed Ali. Kwa upande wake yeye anaona sababu ya Simba kufungwa na Azam kwa upande wao si kwa sababu ya wachezaji kudai bonus, lakini wa mashabiki wengi wanaona kwamba wachezaji wanacheza kwa kuto kupambana. Ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wanapewa nafasi wanacheza bila kujituma, lakini kwa upande wa Ahmed Ali amesema kwamba wanaumia sana kwa sababu ya matokeo haya na si lawama kwa wachezaji wala benchi la ufundi. Lakini kwa sasa katika hiki kipindi kigumu ambacho wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi wanachokipitia, basi ni muda wa wao kuwa pamoja ili waweze kurekebisha pale ambapo wamekosea. Lakini za ndani kabisa ndio hivyo, wachezaji wa Simba wamesusa huku wakidai bonasi zao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ni mwana Simba, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako una nini cha kuongelea kuhusiana na sakata hili. Asante, bye bye.